Uhali gani mwanafamilia wa Mtoto Media, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kama ni mara ya kwanza kutazama video hapa, ili uweze kuenjoy update pindi ninapokuwa nazidondosha ndani ya chaneli hii ya Mtoto Media. Bila kupoteza wakati na kupeleka pale 254 nchini Kenya na kutanisha na mzee mzima Naseeb Junior. Huyu tunamuita Tom kama kaka, ni mtoto wa Diamond na Tanasha Donna Oketch. Sasa update ambayo nimekuweza kuiandaa ni kuhusiana na mtoto huyu ambaye ameonekana kuwa ndo faraja pekee ya Tanasha kwa Diamond Platnumz. Tunajua familia nzima ya WCB inamkubali sana Naseeb Junior, lakini pia inafanya kila hali na kila njia kuhakikisha kwamba Naseeb Junior anakuwa happy, na pia wameonyesha kumposti sana, na hii sio kumposti tu bali ni kutoka moyoni, kwa sababu mambo huwa hayajifichi. Lakini sasa shida ni kwamba Naseeb Junior ameonekana kufanana sana na Diamond, na hii nishazungumza sana. Lakini sasa kwa kipindi hiki ambacho tunaona Diamond ameweza kufika kule South Africa pamoja na kuungana na Zari pamoja na Nillan na Tiffah. Hii inaonekana kabisa kwamba imemuumiza sana roho mama yake Naseeb Junior, na kipindi hiki inaonekana Tanasha Donna Oketch njia pekee ya kuweza kupata japo furaha ya moyo wake ni kuweza kufocus mapenzi na mwanae. Na unajua kipindi kile wakati Zari akiwa no kipindi kile Diamond akiwa Bennett sana na Tanasha, tulikuwa tunaona Zari alikuwa ana focus kuwapa furaha wanae na kuweza kuwaposti mara kwa mara kwenye page yake Instagram ili kuhakikisha kwamba ile furaha ambayo alikuwa amepoteza basi inawezekana ikarudi tena. Na kweli tunaona ameweza kuweza kufua dafu jitihada zake, na tunaona Diamond ameweza kwenda kuwatembelea tena. Lakini sasa shida ni kwamba Tanasha Donna Oketch ametoa wimbo hapa siku za karibuni na kuzungumzia kuhusiana na ugumu, complication ship. Ni ngoma ambayo ameweza kuitoa, lakini pia ni ngoma ambayo kiukweli ina vitu vitu kibao, yani na vitu vitu kibao. Na ngoma hii ameweza kumshirikisha Bad Boy Teams, ambayo ngoma hii inafanya vizuri sana katika nchi ya Kenya, na tunaona aliweza kuwashukuru mashabiki wake baada ya kuweza kupata viewers 100,000 ndani ya siku moja. Anasema kwamba thank you for 1K plus in a day, feel blessed, najisikia nimebarikiwa. Lakini ukiachilia mbali na hilo, ni kwamba bado kuna wale mashabiki ambao ni timu Zari ambao wanamsakama Tanasha, ambao inaonekana kabisa kwamba wanaonekana kufurahia kumwona Zari kwa kipindi hiki ana shine. Na pia tunaona sasa hivi timu Tanasha kikweli imeweza kuibuka upya. Waliolala wameonekana kuamka na waliosinzia wameonekana kuamka, kwa sababu inaonekana walikuwa tayari wameshamwagiwa maji na Tanasha Donna Oketch alikuwa tayari ashawapiku. Lakini sasa hivi Naseeb Junior ndiye kipenzi pekee cha Tanasha, na kiukweli ameonekana kumpa faraja sana Tanasha Donna Oketch. Lakini sasa tunaona upande wa pili Mama Dangote tunaona kama anaanza kuonyesha zile dharau zake ambazo alikuwa anamuonyesha Zari. Sasa hivi upinde wa mvua umegeuka, na tunaona sasa hivi anamposti sana Tiffah zaidi ya Naseeb Junior. Na tunaona katika posti ya mwisho aliweza kuandika T kama T, lakini Tiffah ikimwonyesha mtoto huyo akiwa amejitinda ushungi na kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hiyo tunaona sasa hivi Mama Dangote ameonekana kupunguza kidogo pressure na kuweza kuonyesha upande kwamba sasa hivi yeye anaamua kumposti Tiffah tofauti na Naseeb Junior. Lakini sasa ukweli utabaki kuwa pale pale kwamba Tom kama kaka ndiye mfalme katika familia ya WCB, na ipo siku mambo yote yataweza kudhihirika na kila mtu atakuja kujua kabisa kwamba mfalme Naseeb Junior ndiye atakayekuja kuchukua kiti cha baba yake, kwa sababu mipango ambayo inaonekana sasa hivi ni kwamba mwanadada Tanasha Donna Oketch tunajua anafanya vizuri sana katika ngoma yake, basi pengine akiweza kumfanya mwanae kuwa ni mwimbaji mzuri, basi inawezekana ikasaidia.
Kwa kiasi kikubwa akaja kuwa mtu mkubwa sana mwenye heshima kubwa sana katika familia ya Mama Dangote. Ukiachilia mbali na hilo ni kwamba kama itawezekana ni kama Tanasha Donna Oketch aendelee tu na muziki wake, basi asiweze tena kumzungumzia tena Diamond katika maisha yake, na hii itaweza kumsaidia kwa sababu tunajua masingle mother wengi wamekuwa ni mahasla na wenye hasira ya maisha na wenye ambao wanataka maendeleo pasipo kutegemea nguvu ya mwanaume, kwa sababu tunaona unayomtokea Tanasha ni kwamba Diamond ameonekana kupunguza nguvu ya kumjali Tanasha na bali ameweza kuelekeza nguvu zake kwa mwanamke mwingine. Kwa hiyo hii imeweza kumpa funzo sana Tanasha na kuweza kufocus na Naseeb Junior, kuweza kuhakikisha kwamba anampa malezi bora na pia kuweza kumfanya kuwa ni mtoto ambaye atakuja kuwa msaada wake baadaye na ndiye faraja yake ya maisha. Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kushare, like na kucomment.